Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, hiki ambacho unakishuhudia kinaendelea hivi sasa ni zoezi la kuhesabu kura kwa namna ambavyo linakuwa linaendelea katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mlimani City. Bwana Boniface Jacob maarufu kama Boniai, huyo hapo mwenye kofia nyeupe katikati, lakini vile vile aliye na shati nyeupe na kofia nyeusi ni Godbless Lema. Wao wako hapa kuwawakilisha miamba miwili inayogombea nafasi ya uwenyekiti. Hapa namaanisha Freeman Mbowe, yeye wakala wake ni Boniai, lakini vile vile Tundu Lissu wakala wake ni Godbless Lema, na huyo mwingine ambaye unamshuhudia hapo mwanzoni ni msimamizi ama wakala wa Mheshimiwa Odero Charles Odero. Jambo kubwa zaidi ni kuhakikisha hakuna mgombea anayepoteza kura yake katika box la kura, na ndio maana unaona Boniai maarufu akifahamika zaidi hivyo, ambaye ni wakala wa Freeman Mbowe pamoja na Godbless Lema ambaye ni wakala wa Tundu Lissu, wako macho kabisa. Zile kope zao hazipepesi wala hazifungi, zimefunguka zote kabisa kuhakikisha hakuna kura ambayo inapotea. Lakini jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba wajumbe wa mkutano nao wako macho kufuatilia kila ambacho kinaendelea katika ukumbi huu. Hakuna mjumbe anayelala, hakuna mjumbe anayesinzia, wote wako macho katika kuhakikisha anapatikana mwenyekiti kwa namna ya haki kabisa. Na uzuri ni kwamba Chadema wamealika vyombo vya habari kurusha mchakato huu mubashara kabisa, pasi na bugdhi yoyote, pasi na kuingilia uhuru wa vyombo vyovyote vile vya habari, na ndio maana PMTV tunapata nafasi ya kukuonyesha kila ambacho kinaendelea kwa uwazi wote, kwa namna ambavyo ya mambo yanakuwa yanafanyika. Zoezi hili linahusisha kutoa kura moja moja ndani ya box na kuhesabiwa mbele ya wasimamizi na waangalizi wa uchaguzi, lakini vile vile mbele ya mawakala husika ambao wako hapa katika kuhakikisha wagombea wao wanapata haki na kile wanachostahili. Sauti ya Petro Mzigu itaendelea kukupa simulizi ya kile ambacho kinaendelea katika ukumbi huu wa Mlimani City katika kuhakikisha unaelewa na unafuatilia na kuona namna ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anapatikana, huku mawakala wao wakiwa makini kufuatilia kile ambacho kinaendelea. Endelea kukaa nasi PMTV.